Kuisha kabisa.
Haya poa.
Bwana.
Mimi ndo naondoka hivyo.
Sasa unaondoka unaondokaje?
Mimi ndo naenda. Sasa unataka ni haya nishakuaga bye bye. Wewe unataka nikuageje labda?
Unajua kuna namna ambavyo watu wanaagana, si unajua?
Si ndo unaambie mimi sijui.
Hmm?
Si ndo unaambie mimi sijui.
Ah, sawa. Sasa unajua? Sawa. Haya, gani niko wao. Ewa. Asante. Hivyo yani, nimefurahi.
Haya poa.
Haya, bye.
Haya poa.
Wewe! Nimeua!
Mwenye nyumba, yaani bora nimekuona hapa, kwa sababu nilikuwa nawaza hapa nitakupataje.
Niambie.
Nilikuwa nipo nawaza niende nyumbani kwako, lakini nikafikiri nyumbani hautakuwepo.
Kuna shida?
Nilikuwa nimekuletea kile kiasi kile cha fedha ambacho kilikuwa unanidai, sikumalizia, unakumbuka?
Sasa Alex, hiyo pesa iliyobaki itumie kwenye matumizi yako. Maana kuna mambo yangu nilivyoyapigia mahesabu, kaona hiyo ni kuachie uitumie kwenye mambo yako madogo madogo ya nyumbani na mke wako. Unasikia mpangaji wangu?
Mwenye nyumba, lakini mimi ningeona ungeichukua tu. Mimi nyumbani tu ninacho chakula, ninayo kila kitu ninacho.
Mimi ndo mwenye nyumba. Sasa hiyo pesa mimi ndo nimekugeia wewe. Wasiwasi wako nini? Hmm? Uwe na amani Alex. Unasikia?
Sawa.
Haya, mimi ngoja nifike nyumbani.
Mwenye nyumba huyu hela kuiacha kweli, na akili kweli huyu. Na malengo gani? Mbona kama vile sielewi. Ila hapa kuna jambo hapa sio kawaida hapa.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Dada samahani, nilikuwa naomba kazi.
Kazi sikini dada akija, sawa, nitamwambia. Kwa hiyo utaniachia mawasiliano yako, alafu then nitamwambia, alafu nikimwambia nitakutafuta, alafu uje ongee naye, sawa?
Haya.
Hivi unakaa wapi?
Naishi tu hapo mtaa jirani.
Oh. Haya, sawa. Ila dada akija tu nitamwambia, nitakutafuta ongee naye.
Asante.
Oh, kaka, msaada kaka. Naomba 200, 100, 200.
Msaada? Watu kama nyinyi mnakuwaga wachawi.
Kaka nisaidie.
Siwezi nikakupa msaada huko.
Hapana kaka. Kaka nisaidie kaka. Ah, sister jamani, sister habari zenu, naomba msaada sister. Naomba msaada 100, 200, 500, mwenye 1000. Sijara na njaa. Toka asubuhi niko hapa.
100, 200, 300, 500, ujala.
Nina njaa. Saidie dadangu saidie, msaada saidia.
Yaani mimi nichukue pesa zangu nikupe wewe? Mimi siwasaidiaji watu kama nyie. Kwanza nyie ndo mnakuaga na machuma ulete. Mtu anakupa hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, akienda kazini hapati hata 100. Sikupi ng'o. Mimi ya kwangu, we uipati.
Jamani, jamani dada, jamani.
Nenda kafanya kazi huko. Wewe una nguvu, una mikono, una kila kitu, eti nikupe hela.
Sijara dada yangu, msaada, msaada dada, msaada.
Kwa kama ujala, Mimi nani yako?
Mimi nani yako unaniomba msaada? Mimi nani yako? Mama yako mimi? Nimekuzaa. Wewe vipi wewe? Kwa uchukua wengine huko waambie wakupe hela, mimi za kwangu upati ngo. Mnakuwa na machuma ulete.
Lakini sio vizuri, ngoja mimi nimpe.
Dada, nisaidie.
Wewe mpe tu
Ndiyo, Mungu atambariki mbeleni.
Asante, barikiwe sana. Mungu akubariki dadangu. Akubariki dadangu. Asante. Ah, dada, habari yako dada?
Salama.
Mi nipo hapa sijala hata toka asubuhi na njaa, naomba msaada wako dadangu.
Sawa.
100, 200 nipate chochote tumboni. Asante dada, barikiwe.
Lakini upambane. Sawa sawa.
Sawa dada, nimekuelewa. Asante, barikiwe. Ah.
Za hapa bosi.
Nzuri, umeshindaje?
Salama.
Wewe uko poa?
Naona umepunga, umetulia, unapunga upepo.
Natulea hapa, nachoka choka.
Saa bosi, nilikuwa naomba leo unitoe out kidogo, unionyeshe mazingira.
Shamaliza kazi jioni saa 10.
Basi sawa, lakini hatukaiko sana. Aya, asante.
Niwekee juisi kwenye jokofu.
Aya, ngoja niwe napika afu nakuwekea hapo.
Haya poa.
Aya, sawa. Dada, yule mdada niliyekwambia kwamba anatafuta kazi, nimempigia ndo huyu hapa.
Mm. Ndio.
Alikuwa ameniambia anataka kazi, kwa hiyo ndo huyu hapa nimempigia aje ili muongee muelewane.
Ah, karibu dada, habari?
Nzuri.
Upo? Niambie.
Samahani dada, nilikuwa naomba kazi.
Kazi ubaya kibandani nini? Kazi umepata?
Asante.
Biashara unaweza?
Ndiyo, naweza.
Vizuri tu.
Eh.
Sasa nahitaji mtu wa kibandani kwangu huko, nina biashara ya vijora.
Eh.
Kwa hiyo nitakupeleka hapo unifanyie kazi pale. Mshahara labda kama shilingi ngapi unataka
Mshahara 35.
tu? Basi poa, hamna shida.
Asante.
Ukifanya vizuri nitakuongezea mshahara. Sawa, usijali.
Asante, nashukuru.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Nitakupigia simu. Umemwachia dada wa kazi hapa namba yako. Kwa hiyo nitakupigia, nitachukua namba kwake.
Asante.
Haya, usijali.
Mke wangu, naona leo umependeza. Leo umeamua kutokelezea na hizi nywele zako sasa. Kama Wahindi vile. Kumbe nilikuwa nakupinga bure. Kumbe Wahindi bwana ni kweli hata unavyokuwa unaimba kumbe unafaa bana.
Umeona? Umeona? Mm? Nilikwambia wewe unafaa kuwa muhindi wewe, lakini uko unanibishia.
Yaani leo umetokelezea so poa.
Mm. Mimi ni mzuri wewe.
Designer wako ni nani yule anayekudesign?
Ah, si unamjua bwana wewe.
Sasa mimi mke wangu leo nataka nikupe ofa. Leo tunataka nikutoe out.
We.
Ya, leo jioni nakutoa out.
Oh my gosh.
Yaani leo ukajipange, ukajiandae. Sasa mimi ngoja nikwambie, sasa mimi naenda hapo kazini mara moja, kuna hela naenda kuchukua jioni.
Mm.
Ujiandae vizuri, jiweke sawa na kuja na kutoa out jioni. Maana leo umenivutia, yani sivyo kama nilivyokuzoea siku zote. Yaani leo kiukweli umependeza, the way na the way ulivyosuka kama mwindi vile. Yaani leo umependeza.
Ni muhindi tangu hapo.
Eh?
Wow. Hey, mi ni muhindi.
Sasa leo jioni nataka nikutoe out nikakupeleka hata kwa marafiki zangu kidogo nikakutambulisha. Maana najua wasije wakaniibia, maana naona kila siku nazidi tu kupendeza.
Alex,
Na
karibu.
asante.
Habari ya nyumbani?
Nyumbani wazima,
Naendelea vizuri.
endelea vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Nimekuita hapa,
Ndio,
ile nyumba unapoishi nataka nifanyie marekebisho.
ndio, sawa.
Kwa hiyo kuna nyumba nyingine nimekuandalia utakapoishi, na nitakupunguzia na kodi. Badala ya kulipa 10,000 utakuwa unalipa 5,000. Nyumba nzuri na umeme na maji. Kwa hiyo kesho fanya mpango uhamie kwenye ile nyumba.
Sasa mwenye nyumba, siona kama vile hapo, yani umenishtukiza ghafla, kwa sababu kimekuwa ni kitu cha ghafla na ni kitu kigeni sana. Sasa unavyoniambia kwamba nikachukue vitu nikahamie kesho, au tuseme kwamba unataka kama nihamie kama leo, si ndio? Inakuwa ni ghafla sana, kwa sababu ni vitu ambavyo bado sijaandaa.
Shoga yangu karibu.
Asante, niambie.
Huu ni ndo maana nimekuita, nina shida na wewe kidogo.
Shida gani ndugu yangu?
Nina mazungumzo na vitu nataka nikwambie unishauri kama rafiki yangu. Lakini kwanza satoka juzi lakini.
Nzuri.
Sawa kama ni nzuri. Ndugu yangu, unaona muda yani naishi vizuri na kula na kunywa. Yaani naishi kwa amani kiufupi, wananipenda, wananijali, wananithamini, lakini shida iko kwangu. Yaani mimi hapa nikimuona bosi wangu moyo unashtuka. Nikifanya hivi yani nikimuona nasikia baridi, yaani naota vipele mwili mzima, hata sijui shida ni nini jamani.
He, kwa nini?
Yaani hata sijui ni nini, yani imekuwa inanitokea. Sasa nikasema ngoja nimuite rafiki yangu nimuulize anipe ushauri shida ni nini, kama naumwa nijue,
Kama ni gharama za kubeba vitu kuhama, naweza nikakusaidia. Alafu kitu kingine make mafundi kesho ndo wanakuja kunanilii.
Kurekebisha. Ndio.
Kwa hiyo kama ni gharama za kuhamisha kufanyaje, hizo zote kwa ajili yangu. Kwa hiyo wewe usio na wasiwasi kuhusu hilo.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ngoja niende nikalifanyie kazi.
Maana nataka niende Tanga, kuna kazi nataka nimalizie kule Tanga. Kwa hiyo ukiwa na shida ndogo ndogo nitakusaidia. Usiwe na hofu.
Haya, kwenye shida ndogo ndogo hapo kwa kweli wala usiwaze. Usiwaze sana. Ngoja kwanza niende nikafanyia marekebisho ili niende nikapange pange huko, nikamwambia na mke wangu ajiandae ili tuhamie huko.
Haya, poa, nakutakia mchana mwema.
Kwa hiyo wakishamaliza huko sisi tunabeba vitu vyetu tunarudi tena huko.
Hilo niachie mimi, ndio nitajua tutafanya fanyaje.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Ngoja niende nikazungumze na mke wangu.
Nakutakia mchana mwema.
Sawa.
kama nina tatizo nijue.
Au unampenda shoga yangu, hutaki kusema.
Shoga yangu tena. Yaani nimpende bosi wakati namheshimu kama rafiki. Si mume wa bosi jamani, si mume wa dadangu jamani. Afu tena nikitoka naye tena si itakuwaje Mungu wangu? Si ndio kazi itakuwa itaota kibarua jamani.
Ah bwana, wewe yaani wewe nikwambie shoga yangu, ujitahidi kuwa mbali naye kidogo, sawa? Mazoea yapungue, eh? Ndio utaishi kwa amani kwa bosi wako. Haya maisha ya kufanya kazi ndani, alafu si nikwambieje, yaani jiangalie sana rafiki yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya ushauri wako na nitaufanyia kazi, wala hata usijali.
Ah, basi mwenyewe hajawahi kutamani kimfano au ndo maana unajisikia vile?
Hamna, tunaishi vizuri, kutoka out tunatoka out vizuri nini. Hivyo ni viko vizuri, lakini kuhusu kusema kwamba ameshanitongoza nishafanyaje, hajawahi, simdanganyi, simsingizii.
Jitahidi sasa kuwa makini sana rafiki yangu.
Aya, sawa, ndio hilo nilikuwa nakuitia boss, dada rafiki yangu. Nishakuita si boss wangu, yani sijui na yani kwanza nishavuruga yani hata kichwa changu.
Usiwaze shoga yangu, kuwa na amani. Haya ndo maisha, lakini ubadilike, yaani usiwe na ukaribu naye.